Kwa bunduki kijana Uhuru Kenyatta. Mimi sitakuwa kwa hizo mada kwa sababu hainisaidii. Kwa sababu ukisikia mtu anasifu Ruto, huyo nilisema kwamba mtu anasupport Ruto ni shoga na ni bachola, watu wawili. Kwa sababu huyo bachola ajui magharama ya karo ya shule. Namba 2, shoga hawezi zaa, kwa sababu shoga utazaaje na shoga mwenzako? Haiwezi. So, ni mtu ambaye ana support serikali, ni mtu ambaye ana faida. Kwa sababu serikali ambayo amekalia pesa ya elimu, capitation ya education, then unakuja hapa unasimama ati mimi na support serikali. Nikwambie, ukisikiza mtu ambaye ana support serikali, chunguza huyu mtu ni shoga na ni bachola, kwa sababu hana gharama yoyote. My friend, saa hii kuna shule saa hii masekondari wanarudisha watoto nyumbani, hawajakaa hata wiki moja, watoto wanarejeshwa kwa sababu Ruto amekula pesa ya education. Then unapata Mkenya yenye kuna akili timamu anasema Ruto until 2032.
Na juzi alisema na mende.
Bwana. Juzi akisema mende ikisimama anaipigia mende. Hizo ndio siasa potofu my friend. Ruto hawezi lipa Jacaranda. Hiyo ni hiyo uchunguzi nimefanya. Ruto hawezi leta pesa hapa Jacaranda. Hii nimewambia for free. Uruke juu, ulale chini. Ngoja Ruto 2027 ndiye atakuja na pesa. Lakini saa hii utaumia uparare kama burukenge, ulale nje. Pesa ambayo alikuwa aleta hapa Jacaranda, mdosi wenu amechukua. Mdosi wenu mnajua? Mdosi wenu ako na pesa yenu.
Yes.
So mkitarajia ati Ruto atakununua, Ruto atakupea pesa, unaharibu muda wako kwa serikali kusupport Ruto. Shida yenye tuko nayo Kenya, mimi ni mjukuu, hata kama mtu ambaye anaunga mkono na support William Ruto, mimi binafsi si support William Ruto. Hiyo ndio mimi. Na hiyo nimesema muda mrefu. Hata kama mtu ambaye ana support Ruto, yeye support Ruto kibinafsi, mimi siwezi support nani? Ruto. Hiyo ndio nasimama hapo. Wacha ati mtu akisupport Ruto ati kwa sababu ni rafiki yangu, sasa nakimbia nasema kwamba oh, my friend, hata saa hii gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akisupport Ruto, mimi ni support Natembeya, lakini sitamsupport nani? Ruto. Maina Njenga akisupport serikali, mimi kama mjukuu siwezi support nani? Ruto, kwa sababu mimi ndio naumia. Siwezi. Jua siasa vile unapiga siasa. Si ati mdosi wako akisupport wewe pia na ujinga yako ati support. Mimi niko na gharama ya elimu, gharama ya nini, ya karo ya shule. Saa hii gazeti ya last week on Friday ilikuwa inasema kwamba Kenya tuko mahali patari kwa njaa. Majority ya wananchi wanalala njaa. Serikali ya nani? Ndugu wa Yesu Kristo. Anasinguka akisema si niliteremsha bei ya unga. Hii ndio serikali wa majority chini ya uongozi Ruto, watu wanalala njaa. So lazima tukubaliane sisi kama wananchi kwamba wacha kusupport Ruto. Kama mdosi ana support Ruto, wacha mdosi support nani? Ruto. Uhuru najua ana support William Ruto, a support peke yake kama Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Raila Odinga akisupport serikali ya support kama Raila Odinga kwa sababu yeye ni mdosi, Ruto ni mdosi. Mimi siwezi support nani? William Ruto. The end of the day mimi ndio naumia. Na hii ndio kitu watu wanafaa kutofautisha.
Yes.
Si ati unafuata tu mtu ukifunga tu macho kama mtu ambaye haoni. Ati mimi mdosi wangu, mimi sina mdosi ambaye ataniambia nielekeze. Mimi ndio mwenye shida na mimi ndio najua mahali kuna shida. Jambo langu ya pili, nataka kuambia Rigathi Gachagua, ukipiga siasa yako wacha kutaja Mheshimiwa Chairman Maina Njenga, wacha kutaja kwa mdomo yako. Umetumia muda mrefu, miaka 2, ukitukana Uhuru Kenyatta mamake, ukalipa pesa wakaenda kuiba kondo yake. Ukachukua vijana ukatuma kwenye kampuni ya Raila Odinga wakapiga mawe. Ukachukua tena fursa hiyo ukatumia yale goons ambao walikuwa nao kwa serikali
Akasema amefunga Mount Kenya yote.
wakapiga risasi gari ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi kama mtetezi ambaye nimekutetea wakati ulikuwa unadhulumika, nataka nikwambie kwa sababu siasa yako nimejaribu kufuata, ukakuwa na ujeuri na ujanja. Wacha siasa ya ubinafsi, wacha siasa ya ukabila. Piga siasa yako kama Gachagua. Kama kuna mtu wowote ambaye anafaa kusafirishwa ICC ni Rigathi Gachagua.
Ako na ukabila na ni mtu wa roho yake kata kama sura yake. Sura yake inakaa tu kama roho yake.
Hiyo ende uambie mamako. Hapa tukiongea wache kutuambia tunakujia jioni. Huyu mtu anakujia kabla nikujia atakukujia. Hizo ndio pusi yenye kama tunataka kutengeneza Kenya, mtu anaambia tunachoma Kenya. Lazima tuchome Kenya ndio tupate Kenya. Hiyo ndio vitu tunataka. Wacha mtu anakuambia ati oh, tukitaka juzi.
Amechukua njia mzuri. Mtu anakuambia mnataka kuchoma Kenya ndio mwende wapi? Tunataka kuchoma Kenya ndio Kenya kuwe mzuri. Tuchome wale waizi watoke, tubaki na Kenya zetu. Wacheni wakati tunataka kuleta revolution, mtu anawaambia mnaharibu nchi yetu. Haribu nchi. Tunataka somebody kama ule rais wa Burkina Faso. Ule kijana wa 30, 33 years. Ibrahim Traore. Kwa sababu juzi alinifurahisha juzi akijibu wakora wa Afrika ambao East Africa hapa ambao anajifanya wako na democracy. Akiambia nyinyi mnajifanya ati mko na democracy, lakini democracy mnatumia kuua wananchi yenu. Mimi sina democracy kuchaguliwa, nilinyakua, lakini mimi natumia vizuri.
Na tumbo yao na nyama na tumbo yao.
So hizo ndio mambo tunataka kukataa. Afadhali tukue na coup ili wale ambao wamefanya coup watengeneze nchi. Burkina Faso saa hii ule jamaa anatumia gari ya jeshi. Kenya William Ruto anatumia Cheska, Land Cruiser.
Salva Kiir, Salva Kiir, Salva Kiir Mayardit.
Hizo ni pesa ambayo anatumia. Tafadhali. Hizo ni pesa ambayo anatumia. Ukiangalia magari ambayo yanafuata msafara ya rais, magari 100 aina ya Cheska. Sasa mtu akinunua gari 100 ambaye anafuata mtu mmoja, huyo mtu anafaa hizo magari 100 anunue naye trakta apeleke kule Rift Valley, apeleke kule pwani ambayo mahali kuna shamba, ili ilime shamba ya wananchi, wananchi wakuwe na chakula. Yeye ananunua magari ya kifahari. Jambo langu ya mwisho nataka kusema hivi, sisi kama watu wa Migori tunasema kwamba tunarudisha serikali Zakaria Okoth Obado kwa Senate. Hatutaruhusu wakora wa chama cha ODM wamekaa kwa kona wanataka kutupimia.
Chila yako, uchila yako ni mkora, uchila yako ni mkora.
Huyo wao ndio wakora wa ODM hao. Yes. Hao ndio tunataka kutoa hapo.
Na Junet Mohamed ni wakora.
Tunataka kung'oa hao viongozi ambao wanafuata ODM ambao tuna maendeleo.
Sio machwani.
Tunarudisha Zakaria Okoth Obado katika kwenye Senate. Edi, tafuta kitu ya kufanya. Dawa yako ni chila yako. No, nani mheshimiwa Okoth Obado serikali.
Okoto bado matio
Na Okoth Obado tafuta chama. Hiyo chama ndio tutachagua naye governor. Hiyo chama ndio tutachagua naye wabunge. Hiyo chama ndio tutachagua naye ma MCAs. Hatutaki ma MCA ambao wanakontroliwa na mtu ambaye anakaa Nairobi.
wakiambiwa hivi fanya hivyo na
Wakiambia left wanaenda left. Senator akiambia right anaenda right. My friend, sisi tunasema Okoth Obado. Okoth Obado amekuwa governor wetu without ODM bwana. Kwa nini wanatuambia bwana? Nini unatuambia? Sio ndio kweli mambo? Sasa amekuwa 2013 na chama ya Omingo Magara. Mimi sipingi Raila Odinga, napinga wale viongozi wenye wafanyi maendeleo.
Chila ameenda na upia ni na kukunya longi juu ya tumbo saa hii ba Migori County.
Yes. So mjipange kurudisha Zakaria Okoth Obado ili achape kazi. Na Matiang'i jipanga, tafuta Natembeya, tafuta chama na Maina Njenga, tunataka revolution. Mambo ambayo tunapimiwa hewa hatutaki. Asante sana, Mungu awabariki.
Anajiita Chelioke. Chelio maka theater.
Gin ema gibiro kawo ka. Kik wakume bathe no kawuono an gi kedi. An gi kedi.